Shule humu nchini zitarejelea masomo mwezi Januari mwaka ujao, ambapo wanafunzi watahitajika kurudia madarasa. Wizara ya Elimu imesema kuwa kutokana na athari za janga la COVID-19, kalenda ya masomo ya mwaka huu imefikia tamati. Mitihani ya kitaifa ya darasa la nane na kidato cha nne sasa itafanyika mwaka ujao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema uamuzi huo umetokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na hofu kuhusu usalama wa wanafunzi.
Baada ya mashauriano ya kina, wadau wa sekta ya elimu wanaojumuisha maafisa wakuu wa Wizara ya Elimu, viongozi wa vyama vya walimu, walimu wa shule za kibinafsi, wazazi, wataalamu wa afya na viongozi wa kidini, imeamuliwa kwamba shule zitafunguliwa Januari mwaka ujao.
This is based on the assumption that the curve will have flattened or we shall have known a little bit much more about this virus.
The parents of this country feel that school should reopen after the curve has flattened.
The principle of equity for all children, wherever they are in the Republic, in accessing of education is one of the greatest guiding factors.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye aliongoza wadau hao kutaarifu umma kuhusu maamuzi yaliyoafikiwa, amesema masharti yaliyowekwa na wadau kuhakikisha usalama wa wanafunzi na walimu hayajatimizwa, ikiwemo kuwepo kwa idadi ndogo ya wanafunzi shuleni ili kuepusha utangamano.
Schools should only reopen when the daily percentage of confirmed COVID-19 cases have reduced consistently for at least 14 days, which we call in medical terms flattening of the curve.
Changamoto katika kuafikia masharti hayo kumeilazimu serikali kutangua pendekezo lake la hapo awali la kuwataka wanafunzi wa darasa la nane na wale wa kidato cha nne kurejea shuleni mwezi Septemba mwaka huu, ambalo sasa limeonekana huenda likaleta utata.
There will be two Form 1 classes in 2021 academic year. The country will experience very severe equity challenges, which may be constitutional in nature, when only two basic education classes reopen and transition while all the other children lose the year.
Tatizo lingine ambalo lingejitokeza ni uhaba wa madarasa, kwani wanafunzi wa kidato cha nne ni 752,836 tu, tofauti na wanafunzi wa darasa la nane ambao ni 1,191,326.
Which would mean then that even if we had the intention of using the space left by Form 4, we would be having a deficit of in excess of 438,000. Therefore, it shall be difficult, in fact, not difficult, it will be impossible to achieve social distancing.
Na huku changamoto hizo zikikosa utatuzi, wanafunzi wote wa gredi za kwanza hadi nne na wale wa madarasa ya tano hadi saba pamoja na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu mwaka huu watarudia madarasa yao mwaka ujao.
There shall be no KCPE for the year 2020. Number two, the 2020 Standard 8 and Form 4 cohorts will sit their examinations later in the year of 2021. And number three, the school calendar of this year will be considered lost due to COVID-19.
Hivyo basi wale walioko kwenye darasa la saba na wenzao wa kidato cha tatu hawatafanya mitihani yao ya KCPE na KCSE mwaka ujao. Vyuo vya mafunzo kwa walimu na vile vya kiufundi vitaruhusiwa kuanza ratiba ya masomo mwezi Septemba mwaka huu kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia msambao wa virusi vya korona. Kadhalika, vyuo vikuu vitaruhusiwa kurejelea masomo baada ya upekuzi wa kina kuhakikisha vimeafikia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.